Baadhi ya maafisa ushirika pamoja na kuwa na uwezo wa kufanya hizo kazi zote, wamekuwa ni changamoto tena kwetu, kwa maana wao wameshiriki tena kwenye kuviua vyama. Sasa hivi tuna kesi Simiyu, tumewasimamisha maafisa ushirika watatu, mmoja akiwa wa tume na wengine wakiwa wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Hawa maafisa ushirika wameshiriki kwenye kuhujumu vyama, wanashirikiana na viongozi wa vyama vya ushirika ambao sio waaminifu kwenye kuhujumu vyama. Sasa hapa tunaona kwamba ile nidhamu na ule weledi na watu kujua majukumu yao imepotea kidogo kati ya baadhi ya maafisa. Kwa hiyo katika mafunzo haya tutawaita wataalam wa maadili GSO, nao watakuwa wanaongea na sisi hapa angalau kuwapa mwelekeo wa taasisi kwamba nini ambacho tunakitaka.
Kwa maafisa ushirika wote katika mikoa, zaidi katika mkoa wa Mwanza na wale wa mikoa mingine Mara, Simiyu, Shinyanga, Geita, Kigoma, Tabora na Kagera, ambapo wapo hapa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote zinazosimamia majukumu yao. Aidha, serikali haitamfumbia macho afisa ushirika yeyote au mtendaji yoyote wa serikali atakayebainika kuvihujumu vyama vya ushirika kwa namna yoyote ile.
Nategemea mafunzo haya yataongeza ujuzi kwa maafisa wetu, yataongeza weledi, lakini na kujiamini katika kusimamia vyama vya ushirika na hatimaye kupunguza ubadhirifu na vitendo viovu ambavyo vimekuwa vikipoteza mali za ushirika na kufujwa na watu wachache katika vyama.
Katika mafunzo haya tunategemea yatumike kama chachu ya kuleta mabadiliko katika utendaji kazi wa vyama vya ushirika, si tu kwa mkoa wa Mwanza bali kanda yote ya Ziwa.